Oye sweetie, si kitanda itaniumiza backbone.
Shauri yako, ulipeleka wapi mattress?
Oji alipepea nayo.
Kwa nini?
Nilikuwa na kadeni kake kadogo.
Oh, unaenda ukikopa watu deni uende fresh nao wasichana wengine, si ndio?
Oi, hapana, ni wewe tu unatubuisaka.
Na mdosi wangu mlikuwa mnaendeleza nini naye?
Kusema kweli ni rafiki yangu nilituma na ujumbe wa condolences za kukuambia vile nimekumiss. Inakaa deliver to the wrong message.
Ulimtuma na message gani?
Nilimtuma nikamwambia na ujumbe moto moto, nikamwambia akwambie hakuna mimi bila wewe. Alafu kaka chini nikafikiria nikaona mimi na wewe ni kama geometrical set na zile sticker za watu wa football. Hatuachanagi kamwe.
Na mnasema hii relationship haina spark. Hii mapenzi ni moto hata kushinda sachangwana. Hey, shindeni hapo. Nini ilifanya ukafikiria hivyo?
Nilikaa tu chini nikafunguka akili pa.
Na mtoto wangu?
Wewe itabidi tumeng'ang'ana na yeye. Nikiwa mdogo nakumbuka nilishawahi lea from. So kulea mtoto sidhani itanishida sana. Isitoshe, si ng'ombe huwa inalea mtoto na haina kazi. Binadamu working class ndashindwa aje?
Njuguna, nikipata unacheza na mimi, nitakurarua vitu udhani umetembelewa na watu wa Taliban.
Hatuwezi fikishana hapo Awito.
Uko sure?
Kanchit kandae.
Sawa. Wacha niende nikalete vitu zangu. Ule fisi naishi na yeye alikuwa anataka kuniua. Tulia tu hapo na kaa sawa?
Awiti kuna kitu nasahau.
Wa, pole sweetie. Nakuja.
Awiti.
I woke up like this. I woke up like this.
Kai! Onyi! Unajua vile umenishtua? Huyu sasa akifanya leso ianguke, si nitakuwa nimetraumatize watu bure. Mna bahati sana. Otherwise kesho mngekuwa mnakansoliwa trauma.
Usijaribu kuteremsha hiyo leso. Hivi ndo nilistuka vile niligundua umeniseti.
Nilikuseti wapi?
Tulikuwa na agreement poa sana na wewe.
Kwani kuna shida?
Brayo anaingilia wapi kwa story yetu?
Mimi sijui chenye unamaanisha.
Oya, wacha kunibebe ung'ombe. Stori za kukamua tuliachia kiddies.
Ni nini Onyi?
Tulikuwa na agreement ukanichezea foul. Lazima utalipa msupa.
Sa wacha mimi niseme ukweli, ni Kalekye alikuseti, alisema yeye zito hiyo do yote.
Mkajidanganya Brayo ndio dawa yangu.
Kalekye sio mimi.
Muko squad moja.
Akiwa hiyo Onyi.
Hiyo ndio mchezo mnataka tucheze. Tutaicheza. Nilikuwa na dai 50,000, sasa imepanda mpaka 75. Nataka hiyo do mwisho wa hii wiki.
Sasa Onyi nafaa nitoe do kama hiyo wapi?
Piga research. Cheza Wikipedia. Wow. Sijui kwa nini siko kwa hii list ya top 40 women under 40. Hii skill ya biz iko hapa inaweza fanya Bill Gates arudi chuo.
Ai, oye tafadhali Onyi.
Tusisumbuane.
Unataka nini?
Nakutaka wewe. Unakwanga umeniingia system mbaya.
Sorry, I'm engaged.
Uko engaged kwani umekuwa choo nini?
Unaenda wapi?
Unataka kunipeleka wapi?
Hiyo uchauri yako itafanya usiingie kwa hii compound.
Nataka kuona Awiti.
Halafu ukimuona
Nimwandikie composition. Hiyo ni swali gani ufala unaniuliza?
Awiti yuko.
Ameenda wapi?
Uliniacha kazi ya kukuchungia?
Simple. Unajua ama hujui?
Sijui.
Sawa. Tamgoja tu hapa hapa.
Umesikia hapa kuna reception? Enda ukamngoje huko kwa soko. Hataki machambasi hapa ndani.
Majambazi tunaibanga na babako. Nitakupiga mangumi left, right and center. Unasikia? Wewe peleka ujinga wako mbali.
Kalekye the queen.
Njambi the hustler.
Hapo sasa sitakataa.
Naona bado unang'ang'ana mashati.
Hata hizi zangu ni vuta mpya mpya. Wewe nasikia siku hizi una specialize na used goods, yani vitu mzee.
Sikuelewi.
Yaani huku niambia siku hizi uko kwa social work.
Social work gani?
Nasikia una relate vizuri sana na watu wazee.
Sijui kwenye umeokota hizo stori zako, but nashuku ni gata press mbaya sana.
Tusibebane ujinga Kalekye. Nasikia wewe na Makena siku hizi mnachezea tu kwa watu wazee.
Nani amesema?
Nani ajui?
Shindeni tu hapo na hizo stori zenu.
Mimi Kalekye nikuulize, wewe na hii urembo yako yote, uliona tu mzee tu ndiye atakutoa kwa shida?
Shida yako ni nini? Ni budako ameshughulikiwa?
Budangu ako na taste.
Hebu niondokee hapa tafadhali.
Salimia masponsa wako ukiwaona.
Njambi, tusikoseane heshima tafadhali. Kitu idanganye hii kiroboto iendelee kuongea choo venye inaongea. Babe nunga sio kio munthi.
Usiaibike na aso yako. Hata sidhani kuna mtu wa maana sana angekutaka. Kwa hivyo shukuru tu kwa hao wazee na ushikilia hapo hapo.
Wewe unacheza na nani?
Kwanza umenitukana na babangu Kalekye.
Unafikiria mimi ni rika yako?
Kumbe umenitukana na
Nakwambia ni nyanya yako nitakuwaka na yeye.
umenitukana
Nyanya yako nakwenda naye huko.
Liza. Sasa nipatie mkate na maziwa mala baridi. Yake nahisi njaa.
Sawa.
Ah! Wewe ndio mwingine nimetafuta mbaya.
So unataka tupige hii moment picha ama?
Kabla hizo maselfie, nina swali.
Uliza.
Yaani ulikaa hivi ukaona Brian ndio savior hii mtaa?
Kwani Brian amegeuka Jesus?
We niambie, mbona unadai Brian bumburushe hii mtaa?
Naona memory yako imekulwa na hizo nywele. Mbona unajifanya ni kama ukumbuki?
Sikumbuki nini.
Unadhani sijui wewe ndio ulinitaka ukanisafirisha hadi Uganda?
Nani alisema?
Nilikusikia wewe mwenyewe ukisema. Wakina Matilda walikulipa pesa ngapi?
Unadai risiti nini?
Okay. Hii ndio reason ulikuwa umeenda kuchukua mattress kwa Njuguna? Yaani unapimisha value ya maisha yangu na ya mattress.
In fact, nashuku mattress ina value zaidi.
Huyu ana bahati na kimbizana na mimba saa hii. Otherwise ile acrobatics ningekuwa nimemwonyesha, sasa ingekuwa kitu anachomea watu choo. Aha. Okay. Kaa ukijua tujamalizana. Wacha nitakujia maziwa na mkate baadaye. Hii sura ambayo imeniharibia appetite.
We Liza, nipatie mkate na maziwa sahi sahi kwa bili yake, umesikia? Leta.